Na inasemekana wakati wa Sharobaro Records inavyoanza, ALIKIBA alikuwa anahusika kwa namna moja namna nyingine, ambapo na Bob Junior walikuwa wanaungana kwa pamoja kuweza kuisimamia hii studio, kuweza vitu kwenda hivyo. Hiyo story ina ukweli wowote, ambapo inasemekana hata ALIKIBA alitoa go ahead kwamba mrekodini Diamond, mambo yaende mjini?
ALIKIBA ni mtu ambaye anapenda kipaji cha kila mtu. ALIKIBA yuko Sharobaro Record kama kivuli ambacho watu hawajui, mpaka watu kujua kwamba watu wamechunguza, wamegundua. Mpaka leo hii ALIKIBA yupo Sharobaro Records. Kukiwa kuna tatizo, kukiwa kuna msanii anaimba vizuri, kukiwa kuna kipaji fulani, bado still naomba ushauri kwake, kwa sababu ni mtu ambaye kasupport Sharobaro Record kwa kiwango chote. Kwa nini sasa kasupport? ALIKIBA nimejua naye kutoka G Records. G Records ni studio ya babangu mzazi na babangu mdogo. Na mimi zamani nilikuwa na rap. ALIKIBA ndo kanifundisha kuimba. Tuko wadogo, hatuna ndevu, hatuna watoto, hatuna chochote. Kwa hiyo alipotangulia kutoka yeye kabla mimi, akanambia una mawazo gani? Nikamwambia mimi napenda kuwa producer, napenda kuimba. Kwa hiyo ni mtu ambaye kanisupport kwenye kutoka ku rap kwa kuimba, na hata nilipokuwa na studio yeye ni mtu ambaye kaeka mkono wake mkubwa. Kwa hiyo ALIKIBA yupo kwenye nguvu ya kuitengeneza Sharobaro Records mpaka kufikia hapa. Yeah. Yes.
ST Bongo, nyumbani kwanza.